Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji mahali popote pale ulipo. Mimi ni mchungaji na chaplain katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT. Ninapenda kukukaribisha katika mafundisho au semina ya wazazi na malezi ambayo imekusudiwa kukusaidia wewe kama mzazi uweze kujua wajibu wako, lakini pia kujua changamoto tulizo nazo katika dunia hii ya leo tuliyo nayo. Yako mambo mengi yanawakabili wazazi na wengine wako gizani, hatuelewi au hawaelewi mambo yanayotokea. CCT Chaplaincy imekuandalia semina ya wazazi na kupitia wawezeshaji ambao Mungu amewaandaa na amewapaka mafuta, ni kukaribishe mzazi uweze kufuatilia mafundisho haya ambayo yamekusudiwa kukusaidia kuvuka katika changamoto ambazo tunazo katika dunia hii ya leo. Basi fuatana nasi katika mafundisho haya, mjulishe na mwingine, lakini pia unaweza ukasubscribe na utabarikiwa kupitia mafundisho haya. Mungu akubariki unapofuatilia mafundisho haya. Amen.
Nataka tuangalie kwenye sehemu yetu ya kwanza kabisa. Sehemu yetu ya kwanza kabisa tutaangalia ni kwa nini tujifunze malezi ya watoto. What is it so necessary? Kuna mtu anasema mimi nimekuwa nikilea, si ndio? Nimeshalea watoto wangu, nina haja gani ya kujifunza? Sasa basi, nataka nikwambie miongoni mwa kazi ngumu duniani ni kazi inaitwa kulea. Kazi inaitwa nini jamani? Kazi inaitwa nini? Hivi naomba niulize, nani ameenda chuo cha kulea hapa? Nani ambaye ameenda chuo akafika akaandikishwa kwamba yeye amekuja kujifunza kulea? No one. Kwa nini? Tunalea kama tulivyolelewa. Uongo kweli? Uongo kweli? Namna tulivyolelewa ndivyo tunavyofanya nini? Tunavyolea. Na nataka nikwambie kwamba sio kwa sababu kwamba watu wengi wanalea haimaanishi kwamba wanajua kulea. Yaani sio kwa sababu kila mtu analea basi inamaanisha kwamba sisi tunafahamu kulea. Hapana. Unaweza ukalea lakini ukalea isivyopaswa. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukalea ukaliangalia eneo moja au mawili ya mtoto, maeneo mengine ya muhimu yakasahaulika. Alafu sasa baadaye mtoto anapofika umri sasa anatakiwa awe independent kama wewe ulivyo, unakutana na changamoto. Ndio maana tuna vilio. Mabinti zetu, vijana wetu wamemaliza shule ni kweli, wamepata maisha ni kweli, lakini familia zimewashinda, nyumba zimewashinda. Wengine wamejikuta wana elimu nzuri lakini hawana character. Imekuwa ni shida kuajirika. Uko ofisini ni kweli, lakini mtoto ni mlevi kupitiliza. Kila kazi nzuri anayopata inafanya nini? Inaponyoka. Ni kweli mtoto amefanikiwa na kazi nzuri, lakini behavior wise amekuwa ni troublesome. Wewe mwenyewe una kilio ndani yako, na wakati mwingine umekuwa ukimshirikisha Mungu machozi yako kwamba Mungu, huyu mtoto imekuwaje? Imekuwaje? Ni kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ya ukuaji wake hayakufanyiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema watu wengi wanalea lakini wanaweza wasijue kuwa hawajui kulea ipasavyo. Sasa basi, mlezi ni nani? Au nani ni mlezi? Mlezi inaweza kuwa ni familia, maana yake ni baba na mama na watoto wao. Lakini mlezi inaweza kuwa ni mtu binafsi. Tufanye assumption ndogo tu kabisa kwamba ulikuwa una dada au una kaka akafariki, watoto wake wakalazimika kuwa wa kwako. Maana yake wewe ni mlezi, unawalea wale watoto.
hata kama sio wa kwako. Ninaeleweka vizuri? Lakini wakati mwingine mlezi inawezekana kuwa ni taasisi, ni kituo cha watoto, labda kinatunza watoto yatima, au ni kituo ambacho kinaangalia watoto wenye mazingira magumu. Wale wote wanaohusika na watoto na vijana wanalea. Kwa hiyo kuwa mlezi haimaanishi ni lazima uwe umebahatika kupata mtoto au la. Unaweza usibahatike kupata mtoto, lakini kuna watoto wa kaka zako na dada zako unaishi nao. Maana yake wewe unafanya nini? Unawalea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka niseme jambo moja. Kuna maeneo ya muhimu 6 ambayo tutayaangalia katika kulea. Tutayaangalia maeneo ya muhimu 6. Lakini kabla sijafika kwenye hayo maeneo 6 ya muhimu, ninataka nigusie vitu vichache vya msingi. Nataka tuangalie nafasi ya familia katika malezi. Familia ina nafasi gani? Tunasema hivi, familia ni taasisi kongwe kuliko taasisi zote duniani. Au tunaweza tukasema taasisi ya kwanza kuwepo, taasisi ya kwanza Mungu aliyoiruhusu ilikuwa ni taasisi inayoitwa nini? Familia. Na katika familia ndiyo taasisi pekee ambayo cheo cha mtu hakibadiliki. Ndio taasisi pekee ambayo cheo cha mtu akifanya nini? Hakibadiliki. Hakuna siku utasema sasa mimi sitakuwa mama tena. Yaani as long as wewe ni mama, una watoto, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mama. Kuna wakati mwingine labda watoto wanakosea sana, unafika mahali kama mzazi unasema, nasema mimi sitakuwa mama yako, usinitaje kwanza, watu sitaki hata wajue kwamba mimi ni mama yako. Nataka nikwambie, you can speak whatever you want, but you won't change your position. Haijalishi utakuwa umekasirika kiasi gani. Nasema mimi sitakuwa baba yako kuanzia leo, katafute baba yako, mimi sitaki mtoto kama wewe. Believe me when I'm telling you, it doesn't matter utapambana kiasi gani, the position is yours my dear. Yaani hiyo nafasi ni ya kwako mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu hii taasisi kongwe haina mabadiliko ya vyeo wala haina mabadiliko ya nafasi. Hakuna siku mtoto atakuwa mama, wala hakuna siku mtoto atakuwa nani? Atakuwa baba. Hata kama huyo mtoto atafanikiwa kwa kiwango kikubwa kuliko baba yake, bado baba ataendelea kuwa nani? Kuwa baba tu. Lakini tunasema hii ndio taasisi ambayo ni chanzo cha mambo yote katika ulimwengu. Yaani as long as you see the world moving, kila unachokiona kwenye dunia hii kimetokea kwenye taasisi moja inayoitwa nini? Familia. Unawaona wanasayansi ni watoto wa watu. Unaona sijui utaalamu na maendeleo ya kiteknolojia ni watu. Yaani ni familia. Hakuna chochote ambacho kimekuwepo kwenye ulimwengu huu ambacho hakikutokea kwenye familia. Kumbe hapo ndio unajua kwamba kama Mungu amekupa familia, kumbe familia yako inaweza kufanya chochote kile. Kumbe watoto wako wanaweza kufanya chochote kwenye maisha yao. Kumbe watoto wako wanaweza kusogea na kufanikiwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu hakuna kilichokuwepo katika dunia hii kama hakikuanzia kwenye familia. Kwa hiyo nataka nikwambie, baba na mama ambao mko kwenye familia leo, mko kwenye taasisi ya muhimu mno mno. Na watoto ambao mnao leo wanaweza kuwa chochote mtakachotaka wawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka nikwambie, jamii yote iliyo Katika hali yoyote ile na mambo yoyote mazuri mabaya yanayotokea kwenye hiyo jamii, yanatokea wapi? Yanatokea kwenye nini? Yanatokea kwenye familia. Yaani ukimwona mwizi maana yake ni familia. Ukimwona mlevi maana yake ni nini? Familia. Ukimwona teja maana yake ni nini? Familia. Ukimwona daktari maana yake ni nini? Familia. Kila kitu kinatokea kwenye familia. Huyu alikuwa mtoto wa fulani na fulani. Inawezekana hiyo familia haikutambua nafasi yake. Mama akazaa akatelekeza, baba akampa mama mimba akamtelekeza, na mama akazaa akatelekeza. Kilichofeli hapo sio kitu kingine, ni familia. Sasa hapa napozungumza nataka ujipime, ni kwa kiwango gani familia ina nafasi kwako, na ni kwa kiwango gani mambo mengine yamechukua nafasi zaidi ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema suluhisho la matatizo yote katika jamii linaanzia kwenye familia. Yaani kama tunataka kutatua matatizo katika ulimwengu huu, tunatakiwa tuanze na nini? Na familia. Kama tunataka duniani hapa Tanzania hii tuondoe panyarodi, basi tuanze na wakina nani? Na wazazi na familia. Kwa sababu mambo yote yameanza kuharibikia wapi? Kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasema hivi, hatuwezi kuwa na jamii imara kwa namna yoyote ile kama hatutakuwa na familia imara. Maana yake familia imara ndio zinaweza hata kumzalia Mungu kanisa imara. Nataka nikwambie kitu. It doesn't matter how much you pray. Yani your prayers is just part of it. Wewe kumwomba Mungu ni sehemu tu. Haitajalisha ni kwa kiwango gani unaomba. Haitajalisha ni kwa kiwango gani unafunga. Haitajalisha ni kwa kiwango gani unatoa. Lakini kama familia yako haina Mungu, you just be ready for it. Natamani mkasome ile Hosea 4:6. Hiyo utasoma individually. Inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na wengi tunaishia tu hapo, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Endelea kuisoma. Inasemaje? Inasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nitawasahau watoto wako. That's very dangerous. Maana yake ni nini? Sio kwamba Mungu ataandika mpaka namna ya wewe kudiscipline watoto, kuhandle, kufanya nini majukumu yako kama mzazi kwenye familia. Maana yake Mungu ameruhusu maarifa mengine ya kusapoti ili uweze kumanage. Lakini kama hayo maarifa mengine utayapiga teke, basi just be ready kwamba Mungu atawasahau watoto wako. That is biblical. My time is not, nina lisali moja la kipindi cha kwanza na sitaki kuwa nje ya muda kabisa. Nataka nikwambie ziko aina za malezi. Sasa hapa ndo tutajicategorize. Kila mtu atatembea kwenye category aliyopo. Lakini ndo utaangalia sasa wewe staili yako ya kulea imeleta madhara gani. Tunazo aina kuu nne za malezi. Aina ya kwanza ni malezi telekezi. Malezi telekezi. Kuna watu wamesikia huu msemo wakasema mimi sijatelekeza bwana. Watoto wangu ninao nyumbani, nimejenga nyumba nzuri, ninawalisha, wanakula, wanakunywa. They are safe. But let me tell you something. Wewe ni mtelekezaji mmoja wapo. Kwa nini tunaongelea malezi telekezi? Malezi telekezi ni aina ya malezi ambayo wazazi wamejikita kwenye mambo yao mengi ya msingi walioyaona, wameisahau nafasi yao kama wazazi kwa watoto wao. Mama asubuhi ukiamka unamuita tu dada, si ndio? Jeni, njoo. Jeni, ehe.
Nini na nini mnahitaji? Mtakula nini? Haya, mimi naondoka. Unawasha gari. Moto. Jeni anaamka na wanao, anaogesha kama kuna wanaoenda shule au kama sasa hivi wako likizo, anawapa uji, sijui anawapa chai, anawapa nini, wanakula wanashiba. Wewe umeenda zako. Ukirudi jioni, Jeni mmeshindaje? Salama. Wamekula ndio, wameoga ndio, wamelala ndio. Ah, asante Bwana Yesu. Hebu weka chakula mezani na mimi nikae nile. Umemaliza. Wewe ni mtelekezaji. Huwajui watoto wako. Watoto wako hawakujui. Hujui watoto wako wanafundishwa nini na Jeni. Hujui watoto wako wanalishwa kitu gani cha kiroho. Twende sasa kwenye hiyo nayoongea ni mental ability. Kuanzia kwenye brain, akili zao zinakula nini? Psychologically wanakula nini? Spiritually wanakula nini? What are they taking from Jenny? Kwa maana yake kama ukiwa haupo, dada huwa anapiga bongo flavor, jipange. Wao ukija usiseme, hey, hao watoto wanaimba hizi nyimbo za Zuchu hizo nyimbo za Zuchu ndio uwekezaji unaofanyika wakati haupo. And when you come back you don't need a feedback. Huna muda. Ukija unawaona kwa sababu vimashavu vimenona nona, unasema jamani mimi ninalea. Unatembea unawaambia watu mimi nalea bwana. Si umeona majembe yangu haya? The kids don't have time with you. Umetelekeza ule uwekezaji wa msingi ambao ulitakiwa utengeneze at least bond even for 20 minutes, wakupe tu taarifa ya the whole day picture. Wangapi mnapata muda wa kuzungumza na watoto wenu kila siku? Wawaambie yaliyojiri, wakusimulie, mami leo shule, today in school, this and this, this and this happened. Daddy, today in school. This, au akianza kuongea, bwana na wewe, kichwa changu kimechoka, kimechoka, kimechoka. Jamani naombeni mpunguze kelele humu ndani, si ndio? Wapunguze zile kelele. Kwa hiyo you are shutting them down. They are going far away from you. And when you come to realize kwamba watoto wako wamesogea mbali na ulipo, hawana bondi na wewe tena, wamesha bondi na Jeni. Kwa hiyo ubuyu wote wanazungumza na dada. Kwa hiyo kama dada huwa anazungumza vitu visivyofaa, jipange. Alafu sasa kuna wazazi wengine, ngojeni niwafurahishe. Watoto wenu ni wadogo. They don't talk, they don't speak. Si ndio? Ni underage kabisa. Wale ndio very dangerous. Ukiwa haupo huku nyuma, yule anko unayemtuma yule apeleke vitu vya sokoni. Akifikisha vile vitu vyako vya sokoni, anakaa anapiga piga story na Jeni. Jamaa amewekwa kwenye kochi hapa au kwenye baby walker, anatazama. Kumbe anarekodi. Anarekodi tu movie ya kila kinachoendelea. Why? Scientifically, ubongo wa mtoto unakuwa kutoka day 1 up to 3 years for 80%. Sasa hapo ndio sisi tumepindua mambo. Ule umri ambao ubongo wa mtoto wako unakuwa, we haupo. Ule umri ambao ulikuwa ndo unapaswa uandike taarifa sahihi, haupo. Kwa hiyo tunapotoka kwenye age ya 0 to 3 years, mtoto anapotakiwa kwenye ubongo wake the correct information ziandikwe, there is otherwise. Sijui kama naeleweka. Yaani kuna vitu vingine vinafanya nini? Vinaandikwa. Baadaye unaanza kusema hivi, huyu mtoto hii tabia kaitoa wapi? Kaitoa wapi hii tabia? Nyumbani kwangu mimi humo hakuna mtu mwenye tabia kama hii. Kumbe wakati ukiwa haupo, hizo taarifa zilishaandikwa kwenye ubongo, hapo zina retrieve tu. Mafolda yanafanya nini? Yanafunguka. Sijui kama naeleweka. Sasa umri wa 0 tu miaka 3 ndio umri ambao caretakers wengi, wadada wengi ambao wako majumbani wanaachiwa watoto. Kwa hiyo kama una dada ambaye ni spoiled, maana yake ata spoil each and everything on your kid. Hupati muda. Ukija Umerudi ndo unapaki gari lako huyo. Wenye miguu anakukimbilia. Yeye unakuta amebaki tu anarukaruka, anatamani hata umhagi. Alafu dada, jamani mbona mtoto pampers imejaa? Hebu chukua kwanza mbadilishe. Yaani maana yake umechukua ule uhusiano na zile taarifa zote, kaondoka nazo dada. Lakini kama ungefanya tu once ukamcode, ile ni bondi. Anaweza asiongee kwa maneno, akalia, akaonyesha reaction ya chochote ambacho kimefanyika. Lakini kwa bondi hiyo baadaye unamfanya awe easy to open up to you. Yaani unamrahisishia yeye kukufungukia. Ndio maana utagundua unaweza ukawa na watoto wanne, wengine wote wakafunga mdomo kwa tukio lililotokea. Alafu kuna mmoja, baba, baba, nikwambie nisikwambie, niseme nisiseme, nimwambie. Wengine wanamtazama, baba, basi wale unawaona. Yaani maana yake huyu kuna connection bond ambayo anayo na wewe. She or he can't hide anything from you. Lakini hebu tujiulize, tumetelekeza kiasi gani? We are too very busy for nothing. Yaani lazima uhakikishe unapata muda at least 15 minutes to 20 in a day. Fanya conversation with your kids. Ongea nao uwasikie. Alafu ngoja nikwambie, hata kama wanasimulia story za kijinga, wape nafasi. Don't be judgmental. Yaani wewe usianze kwamba kwa sababu wanasimulia, daddy leo tulicheza mpira. Sina, kumbe kule kwenye mpira alikuwa anataka akwambie wakati tunacheza mpira kuna watoto wawili waliondoka wakazunguka nyuma ya mlango. Daddy, is it proper for a girl and a boy to get into the same toilet?